Oburu tukisikia hata sahii ako katika hospitali yoyote, ako katika hospitali yoyote, maandamano tunaanza. Itakuwa maandamano ya sufuria, itakuwa maandamano ya kubeba sanduku juu ya kichwa. Hata kama ni mgonjwa, muangalie vile atapona. Kama amekufa, muangalie vile atafufuka. Hello, hello fellow Kenyans. Kuna swala kadhaa kuwa wapi bwana Oburu, wapi bwana GenZ? Je, bwana GenZ amepotea wapi? Amejificha wapi? Hiyo ndio swala lenye leo limeguzia magazeti. Mimi nataka kusema hivi, swala hilo linakana the same kama ile ya baba. Wakati baba tulikuwa tunaulizia where is baba, walikuwa wanatuambia baba ako India, baba ako sawa, baba atarudi. Sisi kama jamii ya Wajaluo tukasema baba atarudi, atakuja kutupatia njia. Saa hii juzi mkutano yenye ilikuwa kule Mombasa, hatukuona bwana GenZ, tuliona tu Simba Arati, tukaona Gladys Wanga, lakini youth leader hakuonekana. Where is the youth leader? And this question who should answer is William Samoei Ruto is the only person who should answer this question. Kwa sababu yeye ndiye anajua mahali Oburu anakunya, yeye ndiye anajua mahali Oburu anaoga, yeye ndiye anajua mahali Oburu anakula, yeye ndiye anajua vile Oburu anaendeshwa na gari. You must tell us where is Oburu Odinga. William Samoei Ruto, you must tell us where is Oburu Odinga. The other time mulituambia baba ako sawa, baba karudi akiwa kwa sanduku. Sasa saa hii tunataka tujue where is Oburu Odinga. That is the only question that we want you to respond. And the only person who should respond this thing is Bwana William Samoei Ruto. Without that, and what we want to tell you Bwana Ruto, baba alirudi akiwa kwa sanduku. Oburu tukisikia hata sahii ako katika hospitali yoyote, ako katika hospitali yoyote, maandamano tunaanza. Itakuwa maandamano ya sufuria, itakuwa maandamano ya kubeba sanduku juu ya kichwa. Juu sasa hii ni mazoea, hii ni mazoea. You must tell us where is the youth leader. We cannot come to that negotiation table without Oburu Odinga. We can't. Mumetuzoea na hii ndoa tuoni kama itaendelea sasa hivi, because every place must have a leader. Every place must have a leader. And we want watu kama kina Kasamuel, mtoke nje mseme mahali Oburu Odinga ako. Mtoke nje mseme mahali Oburu Odinga ako. Kina Gladys Wanga, mtoke nje mseme mahali Oburu Odinga ako. If you cannot tell Kenyans where is Oburu Odinga, if you cannot explain where is Oburu Odinga, then it's better that we don't have election in 2027. And that is what we are telling Bwana Ruto, that kama Oburu hayuko, hatutakuwa na uchaguzi 2027, and prepare for that. Prepare for that. That without Oburu Odinga, we are not going to have any election. And hii ndio jambo ambayo, kwa nini nasema hivi, kwa nini na condemn, na nasema kwa Ruto na najua mahali Oburu Odinga ako. The only person ambaye amekuwa akiweka Oburu Odinga ongelea ideology zake ni Bwana William Samoei Ruto, and we know it very well. Yule ambaye ameweka ODM inakaa kama mawe ya yatima ni William Samoei Ruto, and we know it very well. Mtu mwenye ameweka ODM aiongee language moja ni Bwana William Samoei Ruto, and we know it very well. And we cannot allow something like that to happen. We cannot allow something like that to happen. We can't. And we as the ODM Congress, the ODM Jaguars, we cannot allow that something like that kuendelea. We can't allow. We can't. Na nataka kusema hivi, William Samoei Ruto ameharibia hadi watu wa ODM jina. Watu wa ODM Team Oburu wanaitwa Team Goons, Team Disappear. Bwana, we want where is Oburu Odinga? And that is the question that we are asking. We as Kenyans, we as the ODM Linda Ground, that is the only thing we are asking. Where is Oburu Odinga? Hii mambo ya kudanganya Wakenya kama mkubwa ni mgonjwa, tutachunguza. The other day William Samoei Ruto alituambia, Ruto Raila ako sawa, Raila ako India, aenda kutoka India aingie Dubai akuje Kenya. Badala ya Raila kukuja kuwa sawa ili kutupatia way juu Raila I know Raila very well. Raila alikuwa anakuja kutuunganisha, kututoa kwa serikali ya mwovu William Samoei Ruto. Na hiyo it was 100% that William Baba Raila Amolo Odinga alikuwa tutoe kwa serikali ya William Samoei Ruto. So huenda William Samoei Ruto amepotea na mtu wetu kwa sababu maybe Oburu Odinga aliletewa ndoto na Baba Raila Amolo Odinga ili aweze kututoa kwa hiyo serikali yake, ndio maana wamemwabduct, and we cannot allow something like that. You must tell us where is Oburu Odinga. All security operators, kina Raymond Omolo, you must. Without that, maandamano kuanzia Homa Bay hadi Sugoi, kuanzia Nyamira hadi kule zote za Kenya, hadi Githurai, this time tutabeba sanduku juu ya kichwa. Tunaenda kubeba sanduku juu ya kichwa. Na nasema hivi, we don't want to hear any breaking news that Oburu ni mgonjwa, that Oburu amekufa. Tujaribu tuone. Mujaribu kuleta hiyo ujinga muone. Hata kama ni mgonjwa, muangalie vile atapona. Kama amekufa, muangalie vile atafufuka. We don't want those hizo ujinga zenu. Hizo ujinga tutaki. Namalizia na hayo.
Mimi nataka kusema hivi, Wakenya tunataka kujua Oburu Odinga ako wapi. Oburu Odinga, Wakenya tunataka kujua Oburu Odinga ako wapi. Oburu Odinga ni party leader wa ODM. Oburu Odinga ni senator wa Siaya County. Oburu Odinga is a prominent person in Kenya, is a public figure. Oburu Odinga ni mali ya umma. Yeye ni mali ya umma, is a public property. Oburu Odinga ni ndugu ya Raila Amolo Odinga. Oburu Odinga ako wapi? Ako wapi? Familia mtuambie, mjitokeze mtuambie kama Oburu Odinga ako afya mzuri na ameenda kutembea Dubai, mtuambie. Hiyo tu ndio tunataka kujua. Kama ni mgonjwa ako hospitalini, ako hali gani, mtuambie. It is not a matter of secret. Oburu Odinga is a public property and as Kenyans we want to know where we are, kwa sababu tunauliza hii maswali from experience. Wakati Raila alipotea, tulianza tu kuuliza Raila ako wapi. Tunaambiwa Raila ako holiday, sijui Raila ako Dubai. Raila vile nimesikia mtu akisema hapa Raila ako holiday, Oburu ako holiday. Hivyo hivyo ndio walikuwa wanatuambia kuhusu Raila. Raila ako holiday, Raila ako holiday, Raila ako holiday, Raila anapumzika. Baadaye tukaja tukaambiwa Raila hayuko, ametuacha. Tunataka kujua Oburu Odinga ako wapi. We want to know where Oburu Odinga is. Oburu Odinga mahali huko, jitokeze. Jitokeze uinua mkono hivi tukuone. Piga tu hata picha tukuone. Because wewe ni party leader wa ODM. Sisi najua tumezozana kidogo kwa ODM, but you are the ODM leader. Tunataka kujua mahali huko Oburu Odinga. Sisi tunakupenda, tunataka kujua mahali huko. Na tunataka kusema hivi kwa sababu Rigathi Gachagua ndio mtu ambaye husema ukweli Kenya hii. Rigathi Gachagua alituambia mambo ya Raila, tukabishana, ikaja ikawa. Rigathi Gachagua akatuambia petroli itaongezwa na shilingi 40, tukabishana, ikaongezwa. Rigathi Gachagua akikwambia mtoto bibi yako amepata mimba, inafaa ukubali. Rigathi Gachagua, fanya investigation, uambie Wakenya Oburu Odinga ako wapi. Rigathi Gachagua, fanya investigation usaidie Wakenya, kwa sababu hawa watu wamefanya imekuwa siri. Mimi najua mahali Rigathi Gachagua huko, unafanya investigation na utatuambia, ingawaje wameficha. Tunajua ukipata ukweli hivi utatuambia, na ifanyike kitu mbaya. Sisi tumelia machozi juzi, machozi ya Raila haijakauka, machozi ya Raila bado inateremuka. Hatutaki kitu ifanyike kitu mbaya kwa Oburu Odinga. Oburu Odinga bado ni kijana. Oburu Odinga bado ni kijana. Haiwezi kuwa kwamba tulipoteza Raila juzi, machozi haijakauka, tena tumeanza kuuliza Oburu Odinga ako wapi? Oburu Odinga ako wapi? Oburu Odinga hajafika miaka yake hata ya kukufa. Oburu Odinga is still a young person, na Oburu Odinga bado tunamhitaji kwa sababu yeye ndio party leader wa ODM sahi. Bado tunahitaji Oburu Odinga kwa sababu ya siasa za hapo mbele, na tunataka tuambiwe, tunataka serikali tuambie Oburu Odinga ako wapi. Serikali, tafuteni Oburu Odinga, mtuletee kwa picha, kwa kamera na media zote zimulike, mtuonyeshe Oburu Odinga ako wapi. Tunataka kuona mahali Oburu Odinga yuko mara moja iwezekanavyo, na tunawapatia 24 hours. Asanteni.